Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu wazinu a'malakum, yapimeni matendo yenu mnaishi nayo ni matendo ya Kiislamu, kabla an tuzanu, kabla Allah hajayapima. Ukiwa na tabia hiyo ya kuhesabu matendo yako na kuyapima na kupata muda wa kuumiza akili yako, haya maisha ninayoishi mimi kweli mimi ni Muislamu? Leo nikifa naweza nikapata fahari mbele ya Allah ya kusema mimi ni Muislamu? Yakiwa hivyo sema alhamdulillah, na ng'ang'ana kushika hayo hayo yanakuambia wewe ni Muislamu. Na yakiwa kinyume na hayo sema astaghfirullah, ya Allah mimi narudi. Using'ang'anie. Unaambiwa kila siku hutaki kubadilika. Almaut yati baghta, kifo kinakuja ghafla. Sisi tuna mazoea, tumeyazoea mazoea ya mtu kalazwa, anaumwa, amezidiwa, sasa kapelekwa ICU, hamtambui anaingia na anayetoka. Tunawazoea hayo. Kwa sasa fulani bana, wakati wote inaweza kuwa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Toka jana yuko ICU, hali yake sio nzuri. ICU sio kufa, kufa ni muda, lakini tumezoea hivyo. Mazoea mengine ni mtu akifa, kulikuwa kuna nini jana, nilikuwa naye, kumetokea nini? Ni kweli, ndio maumbile yetu hayo, tuna tabia hiyo. Lakini nataka kusema sisi tunatembea na vifo, tunatembea hatujui muda wetu wa kutoka katika hii ardhi. Ndio maana aya hii, huo umetayarisha mzigo wako wa kuondoka nao wakati wowote, mauti yakikukuta pahala popote, huo uko tayari. Usingoje utazeeka, usingoje tu utaumwa, amna. Kwa nafsi ikiamka asubuhi inatazama imetanguliza nini mbele ya Allah. Ukitaka kulala unatazama, ya Allah, mimi ninalala, nalalaje? Mimi ni Muislamu, nikifa naamka asubuhi watu wananizika, mimi ni Muislamu. Jambo hili wanazuoni wamelizungumza kwa ukali sana, wakasema yatosha kuwa mtu ni mjinga ambaye haikai na nafsi yake akaiuliza haya ninayofanya mimi yatasaidia. Yatosha kuwa mtu ni mjinga. Na ndugu zangu, definition ya ujinga, mjinga hawezi kuingia katika pepo. Pepo itaingiwa na watu wenye akili timamu, ndio wataingia. Mjinga hawezi kupata pepo, wallahi hawezi kupata pepo. Kwa unafanya, ukiulizwa unasema najifanyia tu. Unajifanyia. Wewe umeletwa hapa kwa malengo maalum. Mungu hakuleta kwa bahati mbaya, atakuuliza.